Wewe mzee, unafanya nini mpaka saa hizi hapa? Mimi nataka nifunge msikiti wangu, muda umeisha.
Subhanallah. Mimi ni msafiri, nimetoka katika ardhi ya mbali kabisa. Nimekuja hapa, nimeswali swala ya Isha, nasubiria niswali swala ya alfajiri, kisha ndio niondoke niunge safari yangu.
Sasa aliyekuambia kwamba msikitini ni nyumba ya kulala ni nani? Msikitini kwa ajili ya kufanya ibada. Hebu naomba unyanyuke bana, uondoke, mimi nifunge msikiti wangu.
Kijana, fahamu kabisa ya kwamba mimi ni mgeni wa Allah subhanahu wa ta'ala, na msikiti ni nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Niache nilale mpaka kesho.
Nalifahamu hilo. Na msikiti ni nyumba ya ibada, sio nyumba ya kulala. Ondoka bana, mimi nifunge msikiti wangu. Ondoka bana. Toka bana, mimi nifunge msikiti wangu.
Shekhe, mbona kuna zogo hapa?
Shekhe, mimi nisikia nikueleze kitu kimoja. Huyu mzee katoka, ametoka, kafika hapa. Ukiangalia saizi ni saa 3, muda wa ibada umeshaisha, lakini anachonieleza mimi ni kwamba anataka kulala mpaka alfajiri, baada ya swala ndo aondoke. Sasa hii ni nyumba ya ibada na sio nyumba ya kulala, na ndio maana nimemwambia aondoke zake aende huko. Mimi nataka nifunge msikiti wangu muda huu.
Shekhe, huu ndio utaratibu wa kufanya muamala na wageni kweli? Ndio hivi?
Shekhe, maelezo nimekupatia mazuri zaidi. Sasa kama unaona ni jambo la mzuri sana, wewe ondoka naye. Wewe mchukue, ondoka naye. Mimi muda umeshafika, muda huu wa kufunga msikiti. Hii sio nyumba ya kulala, ni nyumba ya ibada. Kama unaona anataka kulala, mchukue, ondoka naye, nenda naye kwako.
Inshallah. Basi Shekhe, tuondoke.
Ondokeni bana.
Ee Mwenyezi Mungu, msamehe kijana huyu, kwani hajui analolifanya ni kitu gani.
Ondokeni bana.
Shekhe, kwani namwombea dua nzuri huyu?
Hivi ndivyo alivyotuamrisha Bwana Mtume Muhammad.
Tokeni bana.
Karibu sana mgeni wangu, kuwa huru, hapa ndo nyumbani.
Asante sana.
Na kiukweli mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, najishughulisha na vijikazi vidogo vidogo vinavyoniingizia riziki, na wallahi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, kuwa na uhuru na amani kabisa.
Asante sana, na mimi nashukuru sana.
Naam.
Allah akujalie kila la kheri kwa mapokezi mazuri haya ambayo umenionyesha.
Allahumma amin.
Na kuna jambo tu ambalo nataka nikuulize.
Naam.
Toka umenipokea kule msikitini, umenileta mpaka hapa nyumbani, hujaniuliza mimi ni nani na nimetoka wapi na nimekuja hapa kwa ajili ya jambo gani?
Ni kweli ndugu yangu, mimi sijakuuliza kwa sababu mimi nakumbuka yapo maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema mgeni anapokufikia nyumbani kwako usimuulize mpaka ifikapo siku 3.
Naam. Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hivyo kutokuuliza nilihisi tu kuwa ni mmoja katika sehemu ya dini, nikawa nisikuulize swali hili.
Sahihi kabisa. Na kwa hali ya namna hiyo inaonyesha wewe unajua vizuri kabisa taratibu za dini tukufu ya Kiislamu.
Wallahi namshukuru Mwenyezi Mungu kiasi kidogo kidogo najua miongoni mwa mambo, na alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Na mbona toka nimefika hapa na kuona uko peke yako tu, unaishi peke yako hapa nyumbani?
Wallahi mimi nilikuwa na binti yangu, nilipata kumuozesha na mke wangu alifariki. Kwa hivyo toka baada ya kufiwa kwa mke wangu, wallahi niko peke yangu tu hapa ndani.
Wallahi Allah subhanahu wa ta'ala kupe subra na kujalie kila la kheri. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ajalie watu mfano wako wawe wengi sana kwa ukarimu ulionionyesha kwa muda mfupi huu.
Allahumma amin. Allahumma amin. Naam ndugu yangu, basi wakati huu ambao tumekutana hapa, mimi nikuombe tu kitu kimoja kwamba nataka nikuandalie mahala kidogo kapumzike, lakini kabla ya kwenda kupumzika, basi nitakuangalia kidogo upate tena riziki ya maji huku wakati naendelea kuandaa chakula inshallah, ili uweze kupata riziki inshallah.
Barakallahu fik, shukran sana. Yubarikullahu fi amalik, Allah kujalie kila la kheri.
Allahumma amin. Shukran ya akhi.
Ahsan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa natubu ilayh. Mwenyezi Mungu Rabbi, msamehe makosa ya mke wangu. Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa natubu ilayh. Ya Rabbi, msaidie mtoto wangu katika maisha yake, mjalie wepesi. Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh. Mwenyezi Mungu Rabbi, nifungulie katika sehemu ya riziki zangu, katika utafutaji wangu. Mwenyezi Mungu Rabbi, fanyie wepesi kila palipokuwa na uzito biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Samahani mgeni wangu, sauti yangu imekukera bwana.
La, hapana. Wallahi sauti ilikuwa nzuri kabisa, sauti ya Qur'an ndio imenivuta kunitoa ndani kuja hapa, angalau nisikilize vizuri sauti ya Qur'an.
Naam. Allahu akbar. Allahu akbar.
Lakini naomba nikuulize swali.
Naam, niulize.
Nimekusikia hapa kila dua unapotaka kusoma ulikuwa unaanza na istighfar ndipo unaomba dua, kisha unafanya istighfar ndipo unaomba dua. Hii ina maana gani hasa?
Wallahi mgeni wangu, kiukweli kabisa mi ni utaratibu wangu tu kwamba kabla ya kusoma dua kwanza nimekuwa nikitanguliza istighfari, kwa kuwa sina ambacho nilichokiomba hata kimoja nikitanguliza istighfari isipokuwa Mwenyezi Mungu hunipa katika yale ambayo ninayoyaomba. Na wallahi katika taratibu zangu, katika maombi yangu yote ambayo naomba Mwenyezi Mungu, nikitanguliza istighfari basi Mwenyezi Mungu hunijibia yote niliyoyaomba. Mwenyezi Mungu amenipa, kasoro jambo moja tu, na hilo jambo ndo naliendelea kuliomba, naamini ipo siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanijibia.
Subhanallah, utaratibu mzuri huu, mashallah. Allah kujalie kila la kheri.
Alhamdulillah. Allahumma amin.
Naam. Na ni jambo gani hilo ambalo ulimwomba Mwenyezi Mungu na haja kujibia mpaka sasa?
Wallahi jambo ambalo Mwenyezi Mungu bado hajanipa mpaka sasa, nilimuomba sana Mwenyezi Mungu anikutanishe na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, lakini mpaka sasa wallahi Mwenyezi Mungu bado hajanipa fursa ya kunikutanisha naye Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Ya salam. Allahu akbar.
Naamini Mwenyezi Mungu atanijibu.
Na ni kwa nini yani wewe umependekeza Mwenyezi Mungu akujalie ukutane na Sheikh Yusuf Diwani? Kuna nini hasa ambacho unachozingatia labda katika hilo?
Wallahi kukutana na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kwanza kabisa ni kumshukuru kwa sababu nimesoma vitu vingi sana kwake, hali ya kuwa mimi na yeye sijawahi kumuona. Kwa hivyo ilikuwa ni faraja yangu wallahi kukutana na Sheikh Yusuf Al-Ghazali kwa kuwa nimejifunza mengi sana kutoka kwake. Hivyo natamani sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku moja anikutanishe naye Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Ya salam, subhanallah, Allahu akbar. Naam, sasa mimi nikwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesikia dua yako na amejibu maombi yako.
Naam. Allahu Akbar.
Mimi ndiyo Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Wallahi Subhanallah.
Subhanallah, Allahu akbar. Alinipiga teke yule mlinzi wa msikiti, kumbe ananileta kwa mtu ambaye aliomba kwa muda mrefu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili anijalie niweze kukutana naye.
Naam. Wallahi mimi binafsi nimefurahi sana, na wallahi naomba Mwenyezi Mungu kanikidhie haja zangu.
Allahu akbar,
Mwenyezi Mungu wa Rabbi, nakuomba mhifadhi Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Allahu akbar. Allahumma amin, amin.
Wallahi dua yangu ilikuwa imebaki, Mwenyezi Mungu umenijibia.
Allahu akbar.
Mimi niseme tu sina la kushukuru isipokuwa ni kuzidi kukuomba kwa kila namna, kuomba sana msamaha, na tunaamini insha Allah Mwenyezi Mungu wa Rabbi umenipa katika hili kutana na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Allahumma amin.
Hii ilikuwa ni jambo ambalo sitarajii kutana naye kwa haraka kiasi hichi.
Ya Allah.
Wallahi Mwenyezi Mungu jalie kila la kheri na wepesi.
Allahumma amin. Amin.
Allahumma amin, insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Amin, amin, amin inshallah.